Shirika la Nyumba la Taifa NHC limetangaza kampeni ya kukusanya madeni kwa wapangaji wa nyumba zake waliopo na waliohama ili kuhakikisha wanakusanya madeni hayo. Hayo yamebainishwa na meneja wa habari na uhusiano wa shirika hilo Muungano Saguya wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.
Shirika la Nyumba la Taifa, kama mnavyofahamu, tumekuwa tukiwaambia tunawadai wapangaji wetu malimbikizo makubwa ya kodi. Malimbikizo hayo, kama mnakumbuka press ya mwisho tulisema yalikuwa nafikia takriban shilingi bilioni 26. Hizi ni fedha nyingi sana za umma ambazo zingetumika kufanya mambo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba, matengenezo ya nyumba zetu na kadhalika. Lakini tuliwaambia tunafanya kampeni kubwa ya kukusanya madeni hayo, na kweli tumefanya kampeni hiyo kwa kujaribu kufuatilia kila mahali na kila mdaiwa, na wapo wadaiwa ambao ni waungwana, wapangaji wetu waungwana ambao wamelipa kodi zao na malimbikizo wanayodaiwa, na wengine wameweka utaratibu wa namna ya kukamilisha malipo hayo. Kwa hiyo kutoka shilingi bilioni 26 ambazo tulikuwa tumewaambia tunadai, tulifanikiwa katika kipindi cha tulichowatangazia kwamba tunaenda kukusanya madeni hayo, tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 5, na yapo madeni baada ya kufanya uchambuzi wa kina yanayofikia takriban shilingi bilioni 6 yanahitaji kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kuyafuta kwa sababu hayakusanyiki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya makampuni kufilisika na baadhi ya wapangaji wetu kufariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba deni lilikuwepo tukalipunguza, na kuna lingine ambalo tunahitaji kuliondoa kwenye vitabu vyetu kutokana na kwamba halikusanyiki, lakini yapo madeni mapya yanayozalishwa kutokana na billing tunazofanya kila mwezi. Shirika la Nyumba linatoa ankara kila mwezi inayofikia takriban shilingi bilioni 8.3. Sasa kadri unavyotoa ankara zile, kuna makusanyo yanakusanywa, lakini kuna kiasi kingine kinaendelea kubakia. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya kampeni ya kukusanya madeni hayo. Hivyo nitoe tu tamko kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kuanzia tarehe 1 Novemba 2022 hadi tarehe 30 Desemba 2022, ni takriban miezi miwili, tunaanzisha kampeni ya kukusanya madeni yote tunayodai kwa wapangaji wetu. Wapo wapangaji ambao wapo katika nyumba zetu ambao wanadaiwa kodi na malimbikizo. Tunatoa wito waende katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa mahali popote zilipo karibu nao, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, kwa sababu baada ya muda huu tuliotoa miezi miwili, manake ni kwamba tutachukua hatua mbalimbali ikiwemo hatua ya kisheria kukamata mali zao na kuweza kuzinadi, kuweza kufidia kodi ambayo tunawadai. Lakini pia tutawanyang'anya upangaji kwa sababu watakuwa wamevunja wenyewe mkataba wa upangaji na kuweza kuwapatia Watanzania wengine. Lakini tunakiri pia kwamba wapo wapangaji ambao walikuwa wakikaa kwenye nyumba zetu na walihama bila kutoa taarifa kwa shirika, nao wameondoka na madeni. Sisi katika shirika tunaenda kutumia vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunawapata watu hao. Zipo mamlaka ambazo zinaweza ikafahamu uko wapi, na sisi tunaenda kutumia mamlaka hizo kuweza kufahamu mahali walipo hao wapangaji walioondoka na madeni yetu, ili hatimaye tuweze kufika mahali tukusanye kodi hizo ambazo kimsingi ni mali ya Watanzania wote. Nipende tu kusema tu kwamba shirika linawashukuru kwa dhati kabisa wapangaji wote ambao wamekuwa wakitimiza wajibu wao kwa kulipa kodi kwa wakati. Kama mnavyofahamu, nyumba hizi ni mali ya Watanzania wote, mkiwemo mwenyewe waandishi wa habari. Na nyumba hizi ziko takriban 17,111 katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Kwa hiyo unaweza kusema tu kwamba nyumba za shirika la nyumba ni chini ya 1% au 1% ya nyumba zote zilizoko nchini. Kwa maana hiyo ni kwamba kila Mtanzania, kwa sababu hizi ni mali, ni nyumba za umma, kila Mtanzania ana haki ya kukaa katika nyumba hizo. Shirika kila mwezi tunapokea maombi ya wapangaji wapya wanaofikia 200. Unaweza kuona kwamba kwa mwaka tunakuwa tunapokea, kila mwaka tunapokea maombi yasiyopungua 2400. Hata hivyo, sisi kama shirika hatuna uwezo wa kuweza kutimiza maombi hayo kwa wapangaji wapya kwa sababu nyumba zetu tayari zimejaa. Sasa niseme tu kwamba wajibu wa mpangaji, na actually mpangaji anayeweza kukaa kwenye nyumba hizi anakuwa na uhalali wa kukaa kwenye nyumba hizi za shirika ambazo ni mali ya umma kama atalipa kodi tu. Kinyume cha hapo hana uhalali huo, kwa sababu Watanzania wengi wanataka kuingia kwenye nyumba hizi wanashindwa kuingia, lakini kuna Watanzania wamepata bahati ya kukaa kwenye hizi nyumba, tena wengine kwa muda mrefu hadi kujukuu, lakini wanashindwa kulipa kodi kwa wakati. Sasa ni wakati mwafaka wa Tanzania hao wasioweza kulipa kodi wajitafakari, na wale wote ambao walikuwa wamehama kwenye nyumba za shirika na wakawa wameacha madeni, tunawasihi waende kwenye ofisi za shirika mahali popote zilipo waweze kulipa madeni yao. Kinyume chake, baada ya muda wa miezi miwili tuliotoa ni kwamba tutatangaza majina ya wadaiwa wote sugu wa kodi za Shirika la Nyumba la Taifa kwenye vyombo vya habari ili Watanzania wote waweze kuwafahamu watu wanaohujumu shirika lao.
Ni kosa la kimkataba mpangaji kupangishwa kwenye nyumba ya National Housing na mtu mwingine nje ya National Housing. Yule mtu anapokuja kushindwa kulipa kodi, sisi tunapofanya eviction tunafanya eviction ya yule mtu mwenye ambaye tuko naye mkataba naye. Kwa hiyo yule mpangaji ataingia hasara, kwa sababu tutatoa vyombo, tutavichukua, tutaenda kuviuza kufidia lile deni, wakati yeye anamlipa huyo middleman wake. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wasipangishwe na mtu mwingine nje ya National Housing.
Kwenye idadi ya wapangaji wale wanaodaiwa ni zaidi ya 1000 wale watu binafsi ambao walikuwa wameondoka na madeni. Na kwenye swala la upangishaji ambao ni usio halali, hilo kama mwenzangu alivyoelezea, tunafahamu hilo tatizo lipo na tunalichukulia hatua kali kweli kweli. Madalali kwanza wengi wamekamatwa ambao wanajihusisha na hilo zoezi la kuwatapeli watu, lakini pia wapangaji waliohusika. Tulifanya zoezi la kuhakiki wapangaji mwaka jana, zaidi ya wapangaji 30 tuliwakamata na kuwachukulia hatua stahiki. Wengine kama alivyosema hapo kwenye vyombo vya habari, vyombo vya dola, wakiwa wamehusika kwenye kulihujumu shirika na kuchukua pesa kutoka kwa wananchi wengine. Kwa hiyo tuwatake tu yoyote mwananchi anayehitaji nyumba au ukasikia kwamba nyumba ya shirika inauzwa, fika kwenye ofisi zetu, toa taarifa, na sisi tunatumia mpaka vyombo vya dola kuwakamata hao ambao wanafanya hayo mazoezi. Na sasa hivi tunawachukulia hatua kweli kweli, ikiwepo kuwapeleka mahakamani. Na tumeshatangaza huko kwa wapangaji wetu, yoyote atakayehusika, aidha awe ni dalali awe ni mpangaji, atachukuliwa hatua ambazo zinaweza kumfikisha mahakamani na kumshtaki.